Mwenyezi Mungu, Mungu ampe maisha marefu. Sisi tuko tayari kumsikiliza rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Hangaya. Wasukuma wote tunampenda, Tanzania nzima wanampenda, na sisi ndio tulisema huyu Hangaya nyota ya asubuhi ya saa 11 ya kufanyia kazi, na ili upate heshima lazima ufanye kazi. Mimi hapa ni kijijini kwangu na hapa ndio kwenye kata yangu ya Jigoku Masela. Kwa hiyo ndugu zangu, nawakaribisha sana, niwaombe tuendelee kumheshimu rais wetu. Ni mama, lakini anayofanya dunia nzima inatikisika. Tusimdharau hata kidogo. Watu wote wanamheshimu Samia Suluhu Hassan. Ni nani atakayeweza kumdharau? Rais wetu asidharaulike, rais wetu aheshimike. Kwanza ni mtu wa suluhu, mtu wa maamuzi, mtu wa kushirikisha, mtu mwelewa, mtu mpole, hana mambo mengi. Rais wetu ni mtulivu, tumpe ushirikiano. Kama hapa mnavyoona, hawa watu wote ni wa Dr. Samia Suluhu Hassan, wapiga kura wake. Hapa tuna watu milioni 16 na wote wanasema Samia Suluhu Hassan wanakupenda. Nikiwa kama mwenyekiti wa machifu Tanzania, tutunze chakula. Rais Samia anawasifu wana Masela, wana Kigoku, huwa hatuna njaa na hatumdai kitu Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, nawapenda sana, nawapenda, tuendelee kumheshimu rais. Wanahabari, muendelee kumheshimisha rais wetu, dunia nzima inamheshimu. Sisi tutakuwa tuna matatizo gani tusipomheshimu rais wetu? Ni rais wa kidunia wa mfano. Waliosema wanawake hawawezi, Dr. Samia Suluhu Hassan amefunga kazi. Ni mama wa mipango, mama wa michakato, mama wa Loyotua, mama wa mipango yote wa Tanzania. Huyu ndio rais wetu, hili ndio jembe letu. Pia kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, ninawaomba ndugu zangu, tusiwe nyuma. Tulikuwa wote mimi na yeye kwenye kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Nimeona mmefanya vizuri sana, tumeshirikiana, tulikuwa wote kwa pamoja, hakuna kilichoharibika, hata mtu mmoja hakuacha kujiandikisha.
Katika salamu zangu ninatambua leo ni makumbusho ama maadhimisho ya miaka 18 ya chifu wetu Antonia Sangaleli. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye anatujalia uhai, na ndio maana kusanyiko lote hili linamaanisha sisi tuko salama, tuna afya njema. Na mimi niwahakikishie sitatumia zaidi ya dakika 20 kwa sababu ninajua haya maadhimisho wananchi wamekuja kuyasherekea, lakini kudumisha mila na desturi za kwetu katika kabila letu la Usukumani. Kwa hiyo kama mkuu wa wilaya, pamoja na mambo mengine, kwa kutambua umuhimu wa uongozi wa machifu katika nchi yetu na kwa kutambua jinsi ambavyo machifu wetu wanatusaidia katika swala zima la ulinzi na usalama katika nchi yetu, katika wilaya yetu, nina Toa ruhusa ya kuendelea kupata burudani katika makumbusho ama maadhimisho ya miaka 18 ya chifu wetu Sangalele. Lakini naomba uongozi wa kata, uongozi wa wilaya, viongozi wangu wa vijiji, vitongoji, hakikisheni usalama unatamalaki. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Maswa, kwa niaba ya wananchi wa Masela, kwa niaba ya wananchi wote katika kata yetu ya Masela, nataka niwaambie kama sisi Tanzania, sisi Maswa, sisi Masela tumepata bahati ya kuwa na kiongozi shupavu, Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumepata bahati kubwa sana, naomba mpige makofi mengi sana. Majukumu ya serikali yoyote duniani ni kuhakikisha wananchi wanakuwa na usalama na amani na utulivu. Lakini kama haitoshi, ni jukumu la serikali kuhakikisha huduma za jamii na za kiuchumi zinakwenda kwa wananchi. Lakini nataka niwaambie, na nyinyi ni mashuhuda, Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa katika majukumu haya mawili ambayo ninayasema. Leo hii mkuu wa wilaya anaweza akaja Masela bila kuongozana na kamati ya usalama. OCD hayupo, mshauri wa mgambo yupo, lakini tumekuja naye kwa shughuli ya sherehe. Hatuna askari wala gari wala bunduki. Hii ni kuonyesha ni jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais anatekeleza kwa asilimia kubwa swala zima la amani, usalama na utulivu na kuhakikisha wananchi wake wanakuwa na furaha katika nchi yake. Mmeona jinsi vijana waliotumbuiza, wasingetumbuiza kama kusingekuwa na amani. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Lakini bi yake, jukumu la pili ni kuhakikisha serikali iliyoko madarakani inatoa huduma za jamii na za kiuchumi kwa wananchi. Wananchi wote mliopo hapa ni shahidi, na mimi mkuu wa wilaya ninayeongea hapa ni shahidi. Mheshimiwa Rais katika wilaya yetu ametoa zaidi ya bilioni 17 kwa ajili ya huduma za jamii. Tunapozungumza huduma za jamii, ndugu wananchi, tunamaanisha utoaji wa huduma za afya, zahanati, vituo vya afya, hospitali na watumishi. Nyinyi ni mashahidi katika kata hii tu Masela, Mwasai, tuna zahanati na kituo cha afya, lakini katika wilaya nzima ya Maswa tuna zaidi ya vituo 6. Kabla ya mwaka 2021, kabla Mheshimiwa Rais hajaingia madarakani, tulikuwa na vituo viwili tu, kituo cha Malampaka na kituo cha afya cha Lalago. Leo hii mnavyozungumza, tuna kituo cha Masela, tuna kituo cha Ipililo, tuna kituo cha Zebea, tuna kituo cha Shishiu, tuna kituo cha Mabayanda, tuna kituo cha Badi. Zaidi ya vituo vya afya 4 vimeongezeka. Kwa maana hiyo, wananchi wanapata huduma ya afya, akina mama wajawazito wanapata huduma ya afya katika vituo vilivyo karibu. Na kama haitoshi, vifaa Na dawa zinapatikana katika hivi vituo hivi. Naomba tumpigie sana Mheshimiwa Rais makofi. Lakini tunaposema huduma za kiuchumi, tunamaanisha barabara, tunamaanisha umeme na kadhalika na kadhalika. Leo hii tunapozungumza, Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi ya bilioni 5 kwa wilaya yetu ya Maswa ili kuhakikisha vijiji vyote 120 vinakuwa na umeme. Na leo ninapoongea hapa vijiji vyote vina umeme. Tunakwenda kutoa umeme kwenye vijiji vyote vya wilaya ya Maswa katika awamu hii ijayo. Ndio maana Mheshimiwa Rais anasema wananchi watumie nishati safi ya kupikia, ikiwemo gesi, ikiwemo umeme, kwa sababu anajua kila mtu, kila nyumba, kila familia itakuwa na umeme nyumbani kwake. Lakini naomba niseme mambo machache kadhaa kama nilivyosema. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Juzi tumekuwa na zoezi la uandikishaji wapiga kura katika daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo wananchi wote watakao kuwemo katika daftari la kudumu la wapiga kura watapiga kura ya kumchagua rais, bunge na madiwani Oktoba 2025. Nataka niwaambie, nataka niwapongeze wananchi wa Maswa kwamba tulitakiwa kuandikisha wananchi ambao hawakuwemo katika daftari la kudumu la wapiga kura 30,000. Hawa wananchi ni wale wananchi ambao hawakujiandikisha mwaka 2019 wakati tunaboresha daftari kwa sababu mbalimbali. Kuna wengine walikuwa hawajafikisha miaka 18 ili kupiga kura mwaka 2020. Lakini katika uboreshaji wa mwaka huu tumeandikisha zaidi ya watu na vijana 61,000, zaidi ya 100%. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Sasa mwaka huu tunakwenda kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa, kumchagua mwenyekiti wa kitongoji, kuchagua wajumbe wa serikali za vijiji vyetu, wajumbe 25, kumchagua mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Rai yangu kwenu na rai ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, anawaomba wananchi wote mjitokeze kwa wingi katika kujiorodhesha kwenye daftari la kupiga kura, kumchagua mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe wa serikali ya kijiji, mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Zoezi hili litafanyika kwa siku 10 kuanzia Oktoba 11. Sasa Mheshimiwa Rais anataka kila mwananchi yoyote apate haki yake ya msingi ya kuchagua viongozi wake. Kwa hiyo ni rai yangu na rai ya Mheshimiwa Rais kuwaomba mjitokeze kwa wingi kujiandikisha kwa ajili ya kuchagua viongozi wa serikali ya kijiji. Wengine wanaweza kubeza kwamba viongozi wa serikali ya kijiji, wa serikali za mitaa, kwa maana wenye viti wa vitongoji, wajumbe wa serikali za vijiji, wenye viti wa vijiji hawana maana. Lakini leo nataka niwaambie mfano halisi. Katika wilaya yetu ya Maswa mwaka jana tulikuwa na watoto waliofaulu darasa la 7 kuingia kidato cha kwanza, watoto 66,623. Kwa kuwatumia wenye viti wa vitongoji kuhakikisha Wanafunzi wote waliofaulu wanaingia kidato cha kwanza. Wenye viti wa vitongoji walifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha watoto wote waliofaulu darasa la saba wanaingia kidato cha kwanza. Katika wilaya yetu ya Maswa ilipofika tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2024, wanafunzi wote 66,623 walikuwa darasani kwa sababu ya watendaji wa vitongoji. Kwa hiyo leo nataka nitoe rai kwa wananchi na kwa viongozi na kwa machifu kuhakikisha tunatoa elimu ya wananchi kwenda kujiorodhesha, wananchi kwenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu. Hilo ni swala la uandikishaji, lakini swala la pili ni ukatili. Katika nchi yetu kumekuwa na ukatili wa watoto, ukatili wa wanawake, ukatili wa kina baba, ukatili wa watu wenye ulemavu katika nchi yetu. Naomba ni kutumia makumbusho haya niwaelekeze na kuwaomba wananchi mliopo katika mkutano huu, lakini kata ya Masela na wilaya ya Maswa kwa ujumla na nchi kwa ujumla, kuhakikisha tunaondoa swala la ukatili kwa watoto, wanawake, watu wenye ulemavu albino. Na mimi nimetoa maelekezo na maagizo kwa mkurugenzi kuhakikisha swala la ukatili katika wilaya yetu linaondoka. Nimetoa maelekezo kwamba watu wenye ulemavu wote wa ngozi albino tunatakiwa tuwatambue katika vitongoji vyetu, lakini pia watoto wenye ulemavu wa miguu, wa mikono, wa macho tuwatambue katika vijiji vyetu na vitongoji, kwa sababu inaonekana kuna watu ambao hawapendi nchi yetu, wilaya yetu na mkoa wetu, wanakuja kuwachukua watoto wenye ulemavu, wananchi wenye ulemavu kwenda nchi zingine kwa ajili ya kuwatumia kama ombaomba, na wao wanapata fedha kwao. Kwa hiyo jambo hili ninalitolea maagizo na maelekezo wenye viti wa vitongoji wawatambue wananchi wote ambao wana matatizo haya na kuhakikisha wanawatunza. Hakuna biashara ya binadamu. Kwa hiyo viongozi wetu wahakikishe wanawatunza hawa wananchi. Lakini pia nitoe rai kwa wananchi, ili tuweze kwenda vizuri, tunatakiwa tuwashirikishe wananchi katika vikao mbalimbali. Wananchi waendelee kutoa kero zao, manung'uniko yao kwenye vikao vya serikali, kupitia mikutano ya vitongoji, kupitia vikao vya halmashauri za vijiji, kupitia mikutano mikuu ya vijiji. Wananchi ndiyo sehemu yao ya kutoa dukuduku zao, kero zao na malalamiko yao. Viongozi wote mnaonisikiliza, mhakikishe vikao hivyo vinafanyika na wananchi wanatoa dukuduku zao na kuwapa majawabu ama majibu ama maelezo masuala yao yanayoshindikana yasogezwe ngazi ya kata, ngazi ya wilaya ili kuwatolea majibu. Mheshimiwa Rais Anataka wananchi watatuliwe kero zao. Hakuna namna nyingine ya kutatua kero isipokuwa kwa njia ya mikutano, kwa njia ya vikao kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Rais anataka wananchi wawe na furaha wakati wote katika nchi hii. Ndio maana Mheshimiwa Rais akaamua kuunda tume ya haki jinai ili asiwepo mtu yoyote ambaye anaweza akamwonea mwananchi yeyote isipokuwa kwa mujibu wa sheria. Mkuu wa wilaya asiwe na jukumu la kumweka mtu ndani hovyo pasipo na sababu yoyote. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameunda chombo ambacho kinaitwa msaada wa kisheria wa Samia, Samia Legal Aid. Yote haya ni kuhakikisha wananchi wake wanakuwa na furaha wakati wote katika nchi yao, bila kuonewa, bila kushurutishwa, lakini haki itendeke kwa mujibu wa sheria. Lakini pia Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni kinara wa utunzaji wa mazingira. Mmekuwa mkiona sasa anagawa majiko ya gesi kwa kina mama. Lakini pia waheshimiwa wabunge wetu jimbo la Maswa Mashariki, jimbo la Maswa Magharibi wamegawa mitungi ya gesi kwa kina mama. Lengo kuu ni kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa wazee, machifu mliopo, mtakubaliana na mimi kwamba hali hii tunayoiona katika wilaya yetu haikuwa hivi miaka 30, miaka 20 iliyopita. Hali hii tunaiona kwa sababu ya uharibifu wa mazingira, aidha kwa moja kwa moja au kwa njia nyingine. Sasa ili tuweze kutunza mazingira, tunatakiwa tusiharibu vyanzo vya maji, tusichome ovyo miti, tusikate ovyo miti. Na sisi kama serikali ya wilaya tumejizatiti kuhakikisha kila mwaka tunapanda miti zaidi ya 1,500,000. Na sasa kwa kuanzia tuna kitalu cha miche 100,000, tunakwenda kuanzisha kitalu cha miche zaidi ya 1,500,000 ambacho kitagharimu zaidi ya milioni 55. Kwa hiyo nawaombeni wananchi muunge mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za utunzaji wa mazingira. Lakini pia katika wilaya yetu na mkoa wetu tuna tatizo la ugonjwa wa kuhara na kutapika. Inaweza ikawa ni kipindupindu au ni ugonjwa wa kuhara na kutapika kama ulivyo, lakini ni kwa nadra sana ugonjwa wa kipindupindu na ugonjwa wa kuhara na kutapika kuendelea kuwepo katika kipindi hiki ambacho hakuna maembe, hakuna mvua, lakini bado sisi katika mkoa wetu wa Simiyu pamoja na Maswa tumekuwa tukipokea wagonjwa ambao wanaumwa ugonjwa wa kutapika na kuharisha. Sababu kuu za ugonjwa huu ni sisi kutokuwa na vyoo, na kama tuna vyoo basi hatuvitumii, lakini pia kunywa maji ambayo yanavimelea ya ugonjwa wa kuharisha na kutapika au kipindupindu. Sasa maelekezo yangu nishayatoa kwa watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, wenye viti wa vitongoji. Nimetoa muda wa zaidi ya siku 15 mpaka tarehe 30 kila mwananchi awe na choo Na akitumie. Lakini nimetoa maelekezo kwa mkurugenzi mtendaji kuhakikisha maji yote yanayotumika na wananchi yanawekwa dawa kwa ajili ya kuua vimelea. Kwa hiyo mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, mtumishi wa afya, hakikisheni maji yanayotumiwa na wananchi kwa kunywa yamewekwa hizo dawa. Kwa yeyote ambaye tutasikia kwake kuna ugonjwa wa kuhara na kutapika, basi atatoa maelekezo kwa nini ugonjwa huo umetokea, kwa sababu sio ugonjwa wa Mungu, ni ugonjwa ambao unasababishwa na uchafu. Juzi tulikuwa na wagonjwa Nguliguli, tulikuwa na wagonjwa Nyabubinza ambapo tumepoteza watu wawili. Tulikuwa na ugonjwa Shishiru. Tunataka ugonjwa wa kipindupindu tuseme sasa basi. Nitoe rai yangu katika mkusanyiko huu, afisa tarafa, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa vitongoji, mwenyekiti wa kijiji, katika mkusanyiko huu hakikisha watu kuna mahala salama pa kwenda kujisaidia, ili tuondokane na hiki nilichokisema. Lakini pia kuna swala la barabara. Nimezungumza kwamba Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa hasa kwa upande wa huduma za kiuchumi katika wilaya yetu ya Maswa. Wewe uamue kwenda Maswa kupita njia gani, njia zote zinapitika, lakini haziwezi zikapitika zote kwa 100%. Barabara ya Uigerekero kuja Masela iko kwenye bajeti mwaka huu inakwenda kutengenezwa. Barabara za mjini ziko kwenye bajeti mwaka huu zinakwenda kutengenezwa. Daraja la Uigerekero Masela, uongozi wa serikali ya wilaya ulishaiona, ilikuwa linajengwa na mkandarasi anaitwa Asa, tulishamchukulia hatua na hatua zinaendelea kuchukuliwa na meneja wa TANROADS mkoa ili kuhakikisha thamani ya pesa ya miradi yoyote ambayo inatekelezwa katika wilaya yake, wilaya yetu inaonekana. Kwa hiyo nikushukuru ndugu msaidizi wa chifu kwa kulitoa hilo, tunalifanyia kazi. Lakini niseme tu kwamba Chifu Antonia Sangalali amekuwa mfano wa machifu katika nchi yetu ya Tanzania. Nyinyi mnavyomuona chifu wetu, mnamuona kwa sababu katika Biblia wanaoamini Ukristu na kusoma dini ama na kusoma Biblia wanasema nabii athaminiwi nyumbani kwake. Uongo kweli? Sasa chifu wetu hapo mnapomuona alipokaa na mnaoangalia kwenye TV alipokaa hivyo, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakaa pembeni, tumpigie makofi mengi sana. Kwa hiyo nataka niwaambie, tuna bahati kubwa ya kuwa na kiongozi wa kimila, chifu wetu kuaminiwa na wananchi, lakini na Mheshimiwa Rais kuwa msaidizi wa Chifu Hangaya. Na mimi namwomba chifu wetu uendelee kumwombea Mheshimiwa Rais aendelee kuwa na afya njema ili aendelee kuongoza nchi hii. Mema mengi tumeyaona, hatuwezi kumaliza kuyazungumza, Tunaweza tukazungumza kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya ni shahidi, nilikuwa nakimbizana na wananchi kwa ajili ya michango ya shilingi 10,000, 5,000, 1,000 kwa ajili ya kujenga darasa, kwa ajili ya kujenga zahanati. Lakini leo hela zinakuja, wananchi wanaajiriwa kwenye pesa zinazokuja ambazo Mheshimiwa Rais anazileta kwa ajili ya miundombinu. Badala ya wananchi kuchanga michango, wao wanaajiriwa, wanapata pesa kwa ajili ya ustawi wa familia zao na ndugu zao. Naomba mpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Lakini baada ya kusema hayo, lakini chifu wetu amepewa tuzo ya heshima, kwanza ya kuwa mwenyekiti wa kwanza wa UWT, lakini pia kuwa mbunifu wa kuwaunganisha viongozi wa kimila, machifu na mahusiano na serikali. Na tuzo yenu yenyewe ninayosema ni hii hapa. Makofi kwake, makofi mengi sana. Na mlinzi thabiti wa mila na desturi za Watanzania. Na nyinyi mmeona, mmeshuhudia hapa vijana wanatoa burudani ya Kisukuma. Mimi nilikuwa namuuliza tu hapo wanasemaje, hapo wanasemaje, anasema wanasema hivi, lakini na mimi nikamshauri na nitoe ushauri wangu hapa. Naomba sasa vijana wasanii, tuna ngoma zile zetu za asili zenyewe kabisa. Tunapopiga hizi ngoma za sebene, bongo flava inayohusanisha na ladha ya kabila letu la Kisukuma, lakini hakikisheni tunakuwa pia na zile ngoma zetu za zamani, tusiziache kwa sababu kuna kizazi kinachokuja hakitatambua kama tulikuwa na ngoma hizi, kama vile ambavyo mnavyoshuhudia hapa, tumezungukwa na miti ya kisasa. Ile miti yetu ya kiasili hatuioni. Watoto wetu tunaowazaa wanaozaliwa hawatajua masela miti yetu ya asili itakuwa ni ipi. Ndio maana tumetoa maelekezo kwamba katika vitalu vyote vinavyojengwa na miti ya asili na vijana wetu, hakikisha hatupotezi utamaduni tuliokuwa nao wa wakati ule ambao machifu wetu akina Mwanamaruni walikuwa wanacheza. Chezeni ule, watoto waone, vijana waone kwa kizazi kijacho, lakini pia na ubunifu huu ambao tunauonyesha. Mimi ninawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Mimi niwashukuru, nimpongeze tena Mheshimiwa Mtemi kwa kutukusanya. Mimi namshukuru sana kwa kuendelea kuenzi utamaduni wetu. Nadhani mwakani tutakuwa na kongamano kubwa zaidi kuliko hili la siku ya leo.